Nyakwar.
Cindy, sitawahi kukwambia kitu kwa maisha yangu yote. Alafu wewe unajua uko na unakwanga na roho ya umalaya imekujaa mwili. Mara ya pili uko na pepo ya ngono. Mara ya tatu sita ai, Cindy wewe. Haunanga secret.
Nyakwar.
But you are a good friend, Nyakwar. You are a
Yeah,
Hakuna good friend.
good friend.
Wewe nina
Nyakwar is a good friend.
You are a good
Cindy, hapana uka. Wacha nikwambie tu kweli. Huyu Cindy, mimi naona tu si walishawachana. Nikaona tu acha tupige story, nipige story na Cindy nimwambie kumbe ulikuwa unapitia magumu kwa hii ndoa. Sasa mi nikasema auka. Juu, sasa ile tunaweza piga na mtu story juu si washawachana huo mtu. Nampigia mambo Cindy poa. Ah, hata mi niko huku Shago, niko karibu na kwa kina Janabi hapa. Hata sister Janabi akashika simu yangu akaongea naye. Sasa nikasema acha nipe Cindy msene kidogo kidogo.
Kidogo.
Nikaambia mtoto wetu kumbe ulikuwa unarudishwa tu na mangumi ya ukweli. Sasa mimi naye na msene yangu kupea huyu mwanamke mwenye ako na jini mkaaba yenye mfai atulie na wanaume. Siasani anika kwa TikTok na voice.
Nyakwar, ukinipea news kama hiyo, sinafaa kucelebrate yawa.
Asani nianika kwa TikTok kitu ya siri. Jennifer, sauti buguku ndio hiyo Nyakwar. Amka kumekucha, sauti yako kwa TikTok. Nikasema tena umunaniua. Ati Cindy anakuanika. Cindy wewe unaanga siri.
Chulo ni fair mar duogo e story no.
Ah, utanilipia fare, mimi nakujua wewe ni msitinji.
Hapo sasa. Ah, tunakulipia saa hii, saa hii tupatie nini?
Ah, chulo ni fair.
Kama mnanilipia fare, nitumie
Hata waor ni mondo aduogi.
Hapo sasa.
fare haki. Hata nilikuwa nimesota, asante Yesu. Au pia wewe niongezea kukula kwa njia.
Haya, si ndio nakutumia, mimi pia nakutumia. Hebu tu tupatie Nyakwar.
Lakini auka. Si unajua mimi na Janabi kwetu inakuanga karibu. Lakini auka, mbona wewe unapea watu waoane relationship ya bonoko?
Ha?
Relationship yako yote ni bonoko.
Nyakwar.
Eh.
Mimi kazi yangu ni kuunganisha. Mimi siendi kuishi kwa hizo nyumba, siishi kwa hizo manyumba.
Alafu mimi watu wasini blame. Mimi before ni hii story mimi niende nifuatilie Janabi Usago. Nilikuwa Usago. Coastal mwenyewe alikuwa anajua hadi mwenye amekatia Janabi ndege. Si nimepata na video. Ya ukana ule mwenye amepata kwa romantic alikuwa anamgusa mandefu, makifua, ni mtoli hivi amevaa, alikuwa amevaa dera. Eh, ule nani romantic alikuwa anamgusa gusa hadi mimi na Eva. Unajua pia mimi nimekalia nguo. Nikasema
Ulimuona, ulimuona, ulimuona.
auka. Si supermarket ya Muhindi na huyo dem. Hata hao wasichana wa supermarket na nilikuwa napiga simu ya Janabi na niko karibu na Janabi na nioni kwa supermarket naenda kununulia mamangu pia, kumbe mattress tangu babangu amdenyie imetoboka yote. Sasa si nimeenda kununulia mamangu mattress huko. Huko same same nini huko kwa kina Janabi. Cindy yenyewe umenitumia pesa, kumbe Cindy kumbe umefurahi ni huko amenitumia.
Nimetuma.
Oh.
Hiyo ni yangu.
So uka si mimi nikaenda kununulia mamangu mattress imetoboka.
Sema yo.
Kufika huko nikapatana na sister ya Janabi kwa mlango ya supermarket. Si ndio hiyo mimi nikasema si huyu ni sister ya Janabi.
Janabi.
Nikamwambia hebu piga hii simu. Akajifanya anaongea na Janabi. Janabi akataka, akamwambia Janabi sijui nini, Janabi akanikatia simu. Si nikasonga kidogo kuingia ndani, watu wana soap. Brother yangu akaniambia asikuone, songa nyuma. Msichana anagusa ndefu ya Janabi, amevaa dera. Wakashop, wakapea huyu sister yake vitu apeleke nyumbani. Au ka romance. Wakapeleka vitu nyumbani. Si wakatoka wakaenda kwa huko penye Cindy alikuwa anadinywa akipigwa, anadinywa akipigwa. Huko kwa center ingine nika video call Cindy. Nikauliza Cindy ni wapi?
Obambo. Ine.
Cindy akaniambia hapo Bambo ndio nilikuwa anadinyiwa nikipigwa. Nikamwambia Cindy sasa ndio hiyo chai. Wacha tuingie hapo penye Cindy alikuwa anadinyiwa akipigwa. Nikapata bibi yangu ni manager ya hapo penye Cindy alikuwa anadinyiwa na Janabi. Nikamuuliza, Janabi amekuja hapa? Akaniambia ya, ametoka hapa lakini ako na depression. Ameniambia Coastal amemblock. Nikamwambia uko serious? Ameniambia Coastal amemblock na Nyakwar. Na kwa si huyu sister ya Janabi anafanya kwa bayango yangu. Si ndio Cindy kama nadanganya? Wa kuzaliwa Janabi.
Huyu ako na 42 years.
Huyu ako na 42 years na ni mdogo anakaa 2 years.
Eh, huyo.
Si nikaingia hapo penye bibi ya sister ya Janabi real anafanya. Nikamuuliza, kwani Janabi ameenda haraka aje? Bibi ya brother yangu akaniambia aje? Nyakwar Janabi amesema kuna depression, ameblokiwa na Coastal, lakini ya ajali amepanga wanawake. Hiyo kitu imuumi.
Akamwambia aha, akasema hii.
Akaambia bibi yangu ni best yake. Ati mimi na hiyo ni umi, mimi nimepanga wa mama.
Okay.
Janabi akapata gari, walikuwa wanaenda Migori kwa kuna huyo demu ni Migori, wakaenda na kuna huyo demu nasikia mwenye alilipia hadi Janabi ndege
Yes. Kutoka Nairobi.
kutoka Nairobi. Janabi si alikuja na ndege. Janabi tangu Cindy, na wewe pia ukipata mwanaume wacha kusema umieri cobra, una marketing mapana zako. Walai, siku yoyote utakapata mtu akukutembea, usiwahi ambia watu kwa TikTok umieri cobra, unatupatia watu chance. Si unaona hata mimi nilisifungi kolo kolo na kwanga na demand ya wamama.
Anafanya free marketing.
Free, Cindy wachangu kufanya free marketing.
Yaani one touch msichana ashapelekwa ushago, Janabi ashaenda kwa kina mwanamke.
Msichana akamwambia aje, Cindy wewe nyamaza.
Ngoja ngoja Nyakwar endelee.
Sister Janabi akaniambia aje, Nyakwar. Sasa naongea na sister ya Janabi. Ah, mambo. Hata mimi Nyakwar, unajua nimeshaambia Janabi hajafanya poa, angekaa tu na Coastal. Hata mimi nimestu. Nikamwambia hata wewe bwana brother yako, mbona ni malaya hivyo? Akaniambia sasa mimi nitafanya nini Nyakwar? Mimi pia nimeletewa tu msichana nisalimie. Na huyo mwingine na kuna wengine pia walikuwa hapo Bambo. Wanajibembeleza tu aki mimi hata Janabi akiwachana na mwanamke yeyote nitombe. Naweza furahi, naweza fanya Janabi ako na demand ya uka ya wamama. Ako na demand, I swear to God.
Hiyo ni kazi ya Cindy. Cindy, you did a good job. Acha nikupigie makofi.
Niambia Cindy ni mfala sana. Cindy ana advertise nini Cobra. Mimi nichukue mwanaume mwenye niko naye ni advertise wa mama. Na hiyo tu ndio kitu the most women like is that cobra. Sasa ujue Janabi ako na mtu walikuwa wameenda Migori na saa hii ana nini? Coastal ni kama amesha mblock. Coastal, lakini Coastal ni kama ni block. Sijui huyu Coastal alijuaje Janabi amekatiwa ndege hadi na jina. Sindi ni mama mgani anaitwa aje? Mwenye alikatia Janabi ndege.
Benda, hebu mueleze mambo ya simu au.
Anaitwa Benta.
Sema.
So kumbe Janabi alipewa iPhone na iCloud wana share.
Anaitwa Benta eh.
Coastal Pampia kuna the same iCloud iko kwa hiyo simu, unaelewa?
Bas.
Yes. Anaitwa Benta Onditi.
Benta Onditi mrefu hivi alikuwa amevaa dera kwa supermarket. Omera ni romance to man. Haogopi hata wenye wako kwa supermarket. Alafu hao mademu wa super. Nikauliza. Si Janabi akitoka nikaenda kwa nikauliza hao mademu. Umeona aje juu hao mademu si pia mimi unajua mimi ni famous TikToker. Nyakwar. Nikamwambia before mnirukie rukie, msinirukie pia sana mtanipea aibu. Sasa huyu Janabi huyu ni wake.
Hey, serikali.
Wakaniambia Nyakwar huyu ni demu wa Janabi hata nikamwambia mko sure. Akaniambia sio ni demu wa Janabi na ndio si Janabi umesalimia hapo kwa mlango. Sio ni demu wa Janabi mwenye amekuja mpya. Thank you Pop. Pop uko na mtu ama nikutongoza? Akakuja akanini. Huyo demu wa super akaniambia huyu ni demu wa Janabi Nyakwar. Janabi ni malaya Nyakwar. Hadi hao mademu wa super wanamsanga. Eh? Dakika kidogo na au huyo msichana ni romance Janabi huku upande wa tumbo kwa super anamshika waist.
Yani kwa supermarket mbele ya watu anafanya hizo vitu.
Supermarket hadi wasichana wa super walikuwa hapo. Hadi brother yangu akaona. Anaguswa biasi yenye Cindy alitengeneza. Cindy kazi yake ni kubeba wanaume kuleta nini Nairobi wamebeba makuku.
Huyo Benta Onditi atachitiwa bado.
Flozi, come in. Come on.
Na unaona mimi venye Coastal aliongea kabla niongee huko.
Flozi request.
Coastal aliwaambia huyo dem ndiye amemkatia ndege. Nani huyo dem ndiye ako na uka nani bwana ya Coastal Kisumu hapa.
So unajua kuna siku nilikuwa napitia FYP naona Janabi anatoka hivi naingia kwa TX Prado ingine ya black.
Bas.
Hey, nikasema ndo
Alafu hata nikuulize uka siko baya. Hawa wanaume wanawake wa majuu. Yaani wanataka tu kushare hii mboro jamani hii moja. Eh?
si ni free marketing ya Cindy.
Free marketing ya Cindy mtoto wetu kumbe.
So, aha.
Inanifurahisha.
Cindy
Coastal analia ati alikatiwa ndege, ajui msichana ashapelekwa kwa boma.
Yani
kitambo si alikuwa kwanza msichana ndiye alikuwa anafanyia huyu bibi ya Janabi Muslim shopping, amebeba na box kwa mkono.
Ayo Nyakwar Janeko.
Yake ama sister.
Cindy Nyakwar Janeko. Weketi kom.
Na Cindy anawabia, Cindy nilikupiga na video call nikiwa penye ulikuwa unadinyiwa ukipigwa ama ni uongo?
Ah?
Ni ukweli ulinipigia.
Penye Cindy alikuwa anadinyiwa akidinywa anapigwa anadinywa anapigwa na hapo kwa hiyo club nimechunguza.
Si hapo kwa
Janabi alikuwa anapiga Cindy ni kama anaua.
Cindy ulikuwa
Ako very arrogant.
Cindy ulikuwa unapigwa vile ulikuwa unapikia mother in law.
Huyu si hata hapo kwa hiyo club nimeambiwa Cindy alikuwa anapigwa Nyakwar, wacha tu Cindy atoke kwa hiyo ndoa. Wasichana wana support.
Then watu walikuwa wananijaji, Cindy ni mbaya, hawezi kaa na mwanaume. I tried my best.
Wallahi, wallahi you tried. You tried.
Jamaa usimwage yote. Thursday tuko kwa podcast na Cindy guys, mkuje.
Na mimi pia usikose kuniweka kwa broadcast. Nikuje.
Kuja. We, ngoja hapo Nyakwar Janeko. Huyu Flozie hapa amenitumia message inbox. Ako Sweden ama Norway. Flozie, sitaki kuongea, wewe ndio useme. Janabi alifanya nini?
Flozie acha ni mute, ongea sweetie.
Ongea Flozie.
Habari yenyu wote, habari Cindy, Nyakwar na Auka.
Salama.
Mzuri, karibu.
Yeah, asanteni sana, sio kawaida yangu kutuma message vile nimetuma hivyo though. Ilikuwa last week I think. Usiku,
Ndio. Ndio.
ilikuwa last week usiku. Siwezi kumbuka ni siku gani though. Juu usiku ndio mimi huangalia tu simu zangu naangalia tu. Alafu kulikuwa another video nilikuwa nimetuma about 3 weeks ago, kitambo kidogo tu kwa my followers tu randomly hivyo. Sasa hiyo last week nikaona Janabi, that was the first time ku communicate na yeye. Akanisalimia, nikamjibu mi niko sawa, na nikamuuliza shemeji au is our shemeji. Kumuuliza akaniambia shemeji alirudi Germany, hivyo ndio alinijibu. Nikamwambia that's good. Akaniambia ati ako sherehe kidogo. Saa hizo masherehe sijui alikuwa ananiambia, I don't know, I really asked myself, sasa kaa iko sherehe ananiambia hizo nifanye nini? Na mimi sijamuuliza iko wapi. Alafu baadaye akaniambia, unajua mimi vile aliniambia about house ya shemeji, nilimwita bro. Unajua ukiita mtu bro, mi on my side naona hiyo ni jina ya heshima, juu huyu ni kama ndugu yako.
Ndio.
Na yeye sijui pengine alifikiria vingine, sijui, I just don't know. Baadaye akaniuliza my number, ati you should also give me your number. Sikumjibu mpaka saa hizi. On my side niliona, mbona ananiuliza namba yangu na ameingia kwa inbox yangu, mbona ananiuliza namba?
So nani alitext nani wa kwanza?
Mimi ni ujue kitambo tu, nafikiria ni 2005, 2025, kitambo kabisa, ile ya sijui ni hali nisalamia, ile ya mtu anarusha mkono hivi kwa inbox. I don't know, I just got it this year, hii last week I just got it in my inbox though. Sasa mimi huwa nikimake video, mi huwa tu natuma video tu na share to my followers. Nikishatuma inaenda through kwa all my followers, na huwa siangalii nani video yangu imeenda kwake.
So kwa hii screenshot umenitumia ilikuwa 16th May 10:24 PM. Janabi alikutext, "How have you been?"
Yeah.
Ukasema, "Good bro, salimia shemeji."
Yes.
Akakujibu, "Shemeji alirudi jamani.
Yes.
Niko poa pia, nimeenda kupiga sherehe kidogo." Then ukafanya hii inamaanishanga aje?
Yes, Sam.
Poa, whatever it is.
Yeah. Yeah.
Then ukasema, akakwambia, "Have a nice time sis, but I should have your number." So what is the problem?
Exactly.
Juu hata yeye amekuita sis.
Yeah, but namba yangu sasa alikuwa anataka namba yangu ya nini?
Goodbye. Hiyo no case hapo guys. Janabi amesema, "Sis, I should have your number." Sasa they dala kosok they Aya, Nyakwar Janeko, tuendelee. Nyakwar. So acha nikuulize,
Uliza.
huyu mrembo alienda hadi inaitwa ngaje kwa kina, alipelekwa nyumbani, acha niulize hivyo. Na ulipo
Si ndio? Kwani si supermarket ni next to kwa kina Janabi.
fununu za
Huyu mwenye ako kwa
Endelea.
alipelekwa kwa kina Janabi, alikuwa amevaa dera ya flower. Yawa.
Nyakwar, nikiwaambia mama Janabi anapiganga biashara na mboro ya mtoto wake.
So Nyakwar, na au watu wa nyumbani wanajua Coastal kweli ama wamjui?
Si watu kwani Coastal si waliona Sister Janabi ameniambia Nyakwar, aki na venye umekuwa supportive kwa my brother hadi ulienda Rusi. Coastal hakuenda kwa kina Janabi, hiyo naye mjue. Yeye walifanya tu harusi, wakapanda hii gari ya kuona nini mbuzi na paka kwa msituni na akarudi. Yeye hakuenda kwa kina Janabi, hiyo naye siwezi danganyia Coastal. Sasa huyu ndiye ameenda.
So watu wa nyumbani hawamjui ama like
Na watu wa nyumbani naye wajui Coastal, walimjua kwa harusi wedding day.
But si alisema hapa kwa uka naongeanga na mother in law.
But wana si ndio utakosaje kuongea na mother in law na wewe pia? Si harusi alikuwa anapanga na mama in law, kila kitu anajua.
dai mother in law inafaa apelekwe mahakamani.
Eh. Na huyu Flozi umefurusha amefanya nini hii ushafukuza hapa?
No, anasema Janabi
Nyakwar okiyudo 500,000 na
Si nimepata toto wetu, thank you, lakini usinianikage, kuna vitu zingine huwa unanyamaza. Uplaying voice record ya mtu. Ndio kwa maana ulikuwa unalia King Master amekuninia amekutaka.
Lakini Nyakwar, ngoja turudi hapa kwa Cindy. Cindy, Desemba tulikuwa tunakuona unapika vizuri.
Eh. Yawa.
Ukanipata kwetu. Kumbe ulikuwa unapigwa unapigwa alafu unakuja.
nilikuwa napigwa mpaka si Evans alikuwa amekuja na Land Cruiser na Clinton Edward yenye nilikuwa nauliwa.
Auka, kuna siku nimeambia watu kwa TikTok. Unaona, wacha nikwambia uka. Huyu akipigwa nilikuwa natumiwa hadi picha Cindy akitoa damu.
Aha.
Kuna siku alipigwa bibi ango yangu akaniambia, Nyakwar, hebu angalia kama unaweza pata Evans akuja rescue Cindy, Janabi anaweza kumuua.
Ya alinipiga mpaka mimba ikatoka, mimba ya kwanza.
Do you know Evans alipanda kutoka gari Kisumu kuja kurescue Cindy, hii yote ilikuwa damu.
Ha?
Cindy si alikuwa ana ingo tatigo, ingo tatigo.
Then akisha kukupiga anakuambia aki ni pombe, aki nisamee.
Eh. Na alafu nasikia the guy is very arrogant.
Please usiende hata social media kuambia watu, utaniaibisha. Nyamaza tu, iishe tu. Mi nasema tu pia ni sawa.
Lakini mapenzi ni ufala.
Wacha ni lakini Cindy wewe ulivumilia Janabi na Janabi alikuwa tu mjinga, wewe ndio unge ishi kwao.
Mapenzi ni ufala.
Yeah.
Ah.
Kama mimi ni Coastal tena naendea mabati zangu.
So wait, Coastal pia alishanunua mabati.
Eh, alinunua mabati 30.
Ukuona?
Mabati 30 na viti yenye alipelekea mamake.
Yeah.
Eh.
I think ama Janabi ni student.
Auka, wacha nikwambie mimi hata before nione Janabi na dem Kisumu. Coastal alikuwa shajua dem mwenye amekatia nani ndege. Si Coastal alikuwa na kopia kila kitu akiambia watu kwa live yake. So mimi tu ni venye mimi nimeona live live, lakini Coastal yeye ameona kwa simu.
Na sasa alikuwa anadanganya Coastal ati anaenda mamake ni mgonjwa, akafake ugonjwa ya mamake, akaambia mamake we lala. Mamake anajuanga mboka, akaambia
Ah, mamake naye nimeuliza sister yake akaniambia mamake ni msika, amegonjeka sana.
alikuwa amekaa hapo kwa kiti, sijui amewekwa maji.
Ya pressure ili nini ili decrease. Pressure ya mama.
Kwa hivyo mumesema Coastal pia atoke moja kwa moja aende achukue mabati.
Eh, juu Janabi anacheza na wao wa mama basi. Eh.
Cindy utampatia polisi.
Lakini Cindy, wacha pia mimi ni kuadvise kama dada yangu. Cindy, siku ingine ukipata mwanaume kana mboro tamu, wacha kuambia watu Cobra Omieri. Cobra, ona hao wanawake wa Amerika, wa Canada, wa majuu wanakuosha.
Amenisaidia na nini hiyo mieri tangu wapigane?
Mbona unasemanga?
Si anatombanga hawa uzuri wa wamama.
Wanatakanga kuconfirm hiyo mboro wanaachana naye.
Na lakini mbona uadvertise mtu wako kama ni mtamu? Mbona Omieri hiyo inatokea wapi? Auka.
Niko na umieri sahi, sasa nitakosaje?
Hata saizi pia ushaanza kutangaza.
Si unaona sasa yako na Omieri, na unajua tena alikuwa analia jana usiku. Sijui alikuwa analilia Kingmaster, nimekutana na video ya huyu pia.
Ah, hizo ni content tu juu. Dong ing'e ni en gi game.
Oh, sasa wacha nikwambie Auka.
Yes.
Cindy za yako na mwanaume asilete hata online, lakini tuko advertise mboro ya mtu, wachana nayo Cindy. Sio kila mtu anataka vitu ndogo ndogo.
Nyakwar hujarudi.
Si ndio umenitumia fare, mimi natoka jioni. Unataka cha ingine tena nirudi huko tena niende nikumulikie unirecord kama jana. Kazi yako ni kurekodi, wewe unanga siri.
Cheki Nyakwar. Nyakwar. So unajua saizi wako Kisumu ama bado wako Nairobi, wako Migori?
Alikuwa amepeleka huo msichana Migori.
Sahii Janabi anasema ati nimeona anasema ati ukitaka mwanaume wako ujizae, anaambia Coastal hivi.
Unani jana?
Ah?
Si nimekwambia Auka jana ako na kiburi, hata jana akiwa na huo dem.
Eh.
Hai, ako na kiburi. Na wewe umeonea wapi wewe pia msene?
Ati ana
Amesema wapi Cindy?
Rongo keto ne wer moro kanyo ni kopo ni dwa dichuo mamari. Inyuol.
Amepost.
Najitengenezea.
Eh.
Kwa watu wanaandika tu.
Amepost wimbo kama hiyo. Si hizo ni nini?
Hebu zoom, zoom tuone.
Naitwa aje?
Zoom, zoom, zoom.
Hebu Cindy play hiyo video yake.
Nimeblock Janabi, sitaki block.
Ah, uko na suda una stock yeye, uliona aje hiyo?
Ah.
Kuna iko kwa hii simu.
Eh, play tuone. Eh,
Hebu nitafute na Suda.
Guys, if you're here, you have not followed the host, follow the host.
enda na hiyo
Tonight tunaongea na
Lakini wewe nini host? Wewe unajua wewe ndio unaunganishanga hizi harusi. Tengeneza tu Janabi anafanya mbaya mkalize chini.
Nyakwar.
Ja, eh.
Unajua hata pastor akishaunganisha ndoa anaenda na aenda zake.
Au kai TikTok siku ni mabega za watu zitaanza kuchora M.
Wakiachana,
M M M M M M.
Ose
Hey. Hamjajua mtaona tu famous ma TikTokers, famous ma TikTokers wakina Nyakwar, wakina Cindy.
Osechora yawa. Osechora.
Wote ma famous in the next nini? In the next 10 years bega inatoka inafika kwa kichwa ya watu. Hii TikTok
Si ndio hiyo?
iko wapi?
Hebu tuone.
Hayasikia.
Eh.
Kama Coastal asikii Kijaluo.
Hey.
Coastal maybe hajasikia hiyo wimbo Cindy.
So guy, Nyakwar, Coastal anakuja kwa Sema na Auka.
Najua hata ni gani.
Hawa watu wangu wote anakuja Mkamba anakuja.
Anakuja lini nasema nauka Coastal?
Ameniambia anapeleka mtoto shule then aende job. So jioni akitoka job atakuwa hapa.
Yeah.
But tutakuwa pia na Patrick Mutunga. Mkamba tuambie nini ilifanyika.
Patrick nini Motonga pia wamewachana. Eh?
Hao watu wananisumbua akili. Au
Hii ndoa yako hii inaenda wapi jamani? Hata mimi nilikuwa nimepata mtu wa Amerika. Hii sasa siunganishi hii ndoa. Wacha tu mimi na Okaro ataniunganisha tu kwa WhatsApp. Juu sasa hii ni ngumu.
Sijui. Unajua mimi nikishafanya naenda zangu. Sasa angalia kama hiyo mimi sijui huyo Benta ni nani, ametoka wapi.
Benda ametoka pia Amerika.
Cindy. Cindy.
Lakini
Kulikuwa na nini? Visa ya kwenda Germany ama hiyo na
jana pia alikuwa ende jamani, jamani kapungulu kapuangala.
Alifaa ende jamani by the way. Mwezi wa 8 alifaa kupelekwa Maldives. Akistream iPhone 16 Pro Max na 17 Pro Max. Akiwa Maldives hapo kwenye ana Bentley.
Lakini sasa but amemwachia iPhone 17 alimnunulia.
Alafu after that aende nini?
Coastal kwenda next.
After that aende kwa Coastal, aende majuu. Labda village people are working. Huwezi jua.
Ah, hiyo ni zile vitu ulisema siku ya harusi.
I can't see you.
Cindy ni wewe. Wewe ndio umeharibu hii ndoa. Mimi naona ni wewe.
Hii ndoa Cindy ndiye ameharibu.
Niliharibu ndoa, mimi nililia tu, labda Mungu amesikia kilio.
You will not see peace, you will not have.
Kwani mwambie Janabi apeleke mtu mzago.
Eh?
Msiniekelee vitu mnajua. Milaya ni milaya.
Milaya alafu Cindy nasikia, wacha sasa nikupe story yenye nimesikia kwa hiyo baa yenye alikuwa anakutombea akikupiga.
Ulikuwa
Nimesikia bwana yako ni malaya yenye alikuwa anakuweka hadi side hivi, wewe unadhani uko na anatongoza wengine wa village.
Si hiyo ni kazi yake, si alikuwa mtu wa kuendesha pikipiki.
Eh?
Alikuwa
Najua tu watu wa
lakini Cindy hata kama ni malaya hivyo. Yani ajipendi.
Alishakufa kitambo, huyu alikufa. Janabi alishakufa yao. Kwani yeye ni mzima?
Ngoja.
Eh, tena.
Mtu kama huyu ameshakufa.
Thank you, namesake. Cindy ni wewe ulilia. Haya uka.
Hi, Anna, how are you?
Thank you. Ana follow backup yangu.
I'm doing good.
Mm? Ana favor.
Hii ni baka kwani Cindy uko na account ngapi?
Mbili.
Okay.
Mm?
Thank you, Anna.
Okaro mambo. Hai serikali. Mama mkorogo sasa.
Umenianza wewe pia nitakupepeta. Usinijaribu.
Au mimi ndio nilikutuma ukapake mkorogo.
Hivyo ndo umeniamukia asubuhi.
Mimi ndio nilikutuma ukapake mkorogo.
Haya, au kasunaona niende na nidigidigi.
Yeye ndiye ananidegidegi nimeona.
Sumeona? Wacha nimwache tu. Juu ananijua vizuri, wacha nidigidigi. Haya.
Thank you. Anna.
Cindy, wewe una feel aje venye Janabi na Coastal relationship kapunguluka pwangala? Na kama unasema Janabi alikufa kitambo na wewe pia amekutomba tomba, si pia wewe mtu utakufa.
Mimi hata si nilishakufa. Hata mimi nilishakufa.
Cindy, hebu weka ile sound ulisema ati sisi tuko na furaha, hakuna kulia.
Hivi mtoto anataka
Hata Coastal ameshakufa. Hakuna mzima. Nani ni mzima hapa?
Lakini Cindy amekunywa pombe asubuhi.
Sikujange kunitamba, nyinyi nawajua.
Ah, tuwezi kukuchamba.
Nyakwar siku moja kwa game atakuja hapo
Mimi nataka kukuchamba Cindy, hakuna siku ndaye kukuchamba na ugonjwa. Siwezi. Lakini Cindy umesema ana hata kama anaringa wote tunaenda event. Cindy hata mtu mwenye ako na si mzima atakufa tu. Everybody will die.
Hebu tusikie.
Hebu.
Sasa tunasherehekea, tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kusherehekea. Sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Tumefurahia sasa, hata tume.
Mimi nimeacha kulia sasa nasherehekea.
Superfan 028 IH. So Nyakwar.
Yes.
So huyu uncle yako ni manager. Janabi alimwacha, alimwambia ati hata Coastal akimwacha bado ako amepa. Umesema amepa.
Anasema anapanga wa mama wengi. Hata amechukua namba ya Cindy, Cindy kumbe ako na msena anataka kukwambia huo mama.
Piga simu.
Alinipea namba yake.
Cindy, piga simu. Piga simu Cindy.
Ah, alisema hivi nisiseme hapa nitakwambia kwa WhatsApp ndio hiyo kitu ifanyike.
Haya,
Tukisema hapa pengine Janabi anatuwatch. Kuna trap ingine Janabi anataka kuingia ingine. Na hiyo itakuwa live live. Sasa nikikwambia tutachanua Janabi ako hapo kwa hii live.
Ora message. Acha nikutumie.
mimi ananiingilia mimi.
Mm-mm.
Ah, si wewe.
Hapana, nitakwambia nikisasuka mimi natumia simu moja. Sio nitakusoo tu. Cindy. So wewe naye maneno ya kupata mwanaume una advertise mboro itakulamba kwa hii social media.
Ushaisikia na Benta akiita Cobra?
Oi.
Sahii nimedate naelekea one month, hata sijawahi introduce bwanangu.
Oi. Ngoja guys.
Na hata huyu aliniambia nisimintroduce, nimuache, hata mkono nisiwahi weka, hata miguu.
Na unajua kuna hiyo mkono yako, unajua kuna watu wameifananisha, na kuna watu wameifananisha, na kuna watu wameifananisha, na kuna watu wameifananisha fananisha, na kuna watu wameifananisha fananisha.
Nini ilifanyika?
Okari, mwambie kila mtu atakufa, mtoto wetu usijali.
Washatuambia wakufu
Everybody will go.
ati wakufu.
Hey, mnanisikia? Mnanisikia?
Eh.
Yes.
I just received nimepata tu message saizi from Coastal Palms. This is very sad. Acha niwasomee. Sitaki oh. Nilimshare live akasema I can't kama uko juu ya job. Record for me. But akaniambia in case Janabi picks your phone call, just remind him he has got an important appointment tomorrow at immigration office Nairobi. Najua amesahau juu anapewa mautamu saa hii. Tell him to just go back to Nairobi because your appointment is important later in his future. Mimi nimemblock. Oi.
So, Migration kumaanisha alikuwa anaenda Amerika.
Embassy.
Huyu dem ni kama alikuwa anataka kuchange maisha ya Janabi the rest of his life. Ui.
We. Janabi, kama uko hapo umesikia? Coastal amekublock uende appointment.
Niliwaambia ukitaka kuenda Germany usikuje hapa kusema I'm going to Germany, I'm going sijui wapi, nimejenga. Hautakanyaga, wachawi wanakuwatch. Siku wauona hapa. Unataka kuenda Amerika, nimepata green card. Before green card ifike kaput. Did I not say, baby? Did I not warn you here? Ukitaka kununua mabati kujenga, keep it private as long you mention it. It's gone. Eh, God. Chukueniani advice zangu sometimes. Chukuanengi. Usinionange mi ni mjinga. Sionange mi ni mjinga. Nikikwambia hata mi nikienda kununua hiyo Harrier, nani alijua? Si mlistuka tu Cindy ako na Harrier guy. Huyu dem ako na Harrier wapi? Ukishasema tu naenda huko kwa showroom, I'm going to choose Harrier, utapata hata ajali kwa barabara. Ajali hata kwa barabara utapata. Advice za Cindy sometimes, like take it baby. Ni passport, yeah, I think ni passport alikuwa na processiwa. It's so sad. Watu wa ushago. Hapa ndio kuauka nilikuwa nalia, leo nacheka. Auka hapa kwako nilikuwa nalia. Sai sasa nacheka guys.
Auka ameenda. Nyakwar Janeko. Have you guys noticed that siku hizi kama inapiga watu haraka, it's like kama haifanyi pressure, inakuja tu pam pam very fast.
Ya haikai sana.
Siku hizi haikai sana, it's like kama inakuwa microwaved. Inachapa watu kweli kweli.
We.
Ndio nimejua karma is real. Hizi ndio karma. Na karma na one month we karma na unakuja haraka aje? Ah, karma ungetulia hata 3 months.
Lakini Cindy, Coastal alikuwa amependa Janabi venye naona.
Imagine huyo dem alimpenda hata venye anaongea. That lady loves
Alafu alikuwa anataka kuchange maisha ya Janabi. She's not even okay hata yeye. Sasa hii analia, wewe unacheka.
Sasa analia, si mimi pia nililia yawa. Na mimi hata yeye analia at least. Mi nililia na uzi kwa kitovu. Yeye hata sahii analia bila uzi, bila uchungu yeyote. Ni uchungu tu
Janabi mwenyewe umesema mimba pia akikupea na hiyo kobra yake inakimbilia ectopic. Hakuna mtoto wake straight.
Inakuwa ectopic pregnancy.
Ah?
Ushasikia mezana nani? Dong nitie nyako manogwe piny motho ema chiene.
Ochiene.
Bed mos abro miyi story.
Cindy. Mago ni winjo kure.
Bed mos. Dong kata King Masa nobiro mowacho ka ni nosenekoga. Kare ne en adier. Nogwe piny nyako mok ane ni othiedh motamore motho. Luwe ma koneno anena nyako ni to wang'e mil. Wang' Janabi koro lokore aloka mbura. Wang' mbura. Koneno anena gimoro maber kadhi mbele to wang'e osemil ke piach. Mbura.
Hey, Coastal Pumps. Coastal Pump ametoa video zote za Janabi. Urururururu.
Aya, acha nikuweke sound.
Ati Coastal amefanya nini askofu?
Asha clear video.
Ametoa video za
Anatoa Janabi akiwa decade uchi.
Amedelete videos kwa profile yake.
Guy.
Sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Yaani mtu anataka kunipeleka majuu.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia.
Yenye yawa, Janabi, mimi ningekuwa wewe ningechukua tu kobra yangu na nifunge hata na kifuli. Janabi, ingekuwa ni mimi. Ati niende majuu, ni change kwetu. Jua wasichana wa Nairobi ni machuara chwara.